Madini.com. Picha linaanza.
PichaLinaanza Korea Kaskazini. Tunaizungumzia Korea kiujumla wake, lakini Korea Kaskazini kwa sababu kwa wiki kadhaa tulikuambia jinsi ambavyo Korea iligawanyika na kutokea Korea Kusini na Kaskazini, pamoja na visa vingi ambavyo vinatawala kwenye mambo haya ya politics na kila kinachoendelea. Kikubwa ni Kim Jong Un, zee la kiduku, ndiye ambaye ameshikilia madaraka ambayo aliyakuta na aliingia baada ya babu yake kukabidhiwa haya madaraka, na kwa muda mrefu sana kumekuwa na lawama nyingi kuhusiana na kile kinachoendelea. So yeye ndio yupo sehemu ambayo either aachie mzigo ama aendelee kushikilia, lakini kuna mbinu ambazo zinaweza zikamng'oa. Ni mbinu gani hizo? Hapo ndipo ambapo tuliishia wiki iliyopita, na leo tunaenda moja baada ya nyingine, namna 7 za kumuondoa Kim Jong Un madarakani. Nyingine ni crazy kuzisikiliza. Razm Tamaduni kwenye PichaLinaanza.
Well, kuna njia 7 ambazo zishajadiliwa na nyingine zinaendelea kimya kimya kupambana na Kiduku, lakini naye ana machale hatari. Nazo ni hizi hapa. Ya kwanza, bomu la nyuklia. Unaweza kufikiria kwa nini bwana Kim asipewe vidonge viwili tu kama alivyopewa Japan, Nagasaki na Hiroshima, dunia ikatulia? Lakini njia hii kuna trick. Kwanza, kuna nchi 9 duniani zenye teknolojia ya silaha za nyuklia. Kati ya hizo, Marekani pekee ndio anaweza kufanya hiyo kazi. Wengine wote wana allergy nayo. Marekani inakadiriwa kuwa na geto lenye mabomu 6800 ya nyuklia, huku Russia ikiwa na 7000. Ukijumlisha ni sawa na kusema nchi hizi mbili zinamiliki asilimia 92 ya silaha za nyuklia zilizopo duniani. Ukumbuke hazina kazi nyingine zaidi ya kuua watu wote duniani. Korea Kaskazini inakadiriwa ina hayo mabomu 60. Kumbuka moja linateketeza mji mzima na athari zinabaki milele. Bomu moja la sasa la nyuklia linasemekana kuwa na nguvu mara 80 ya yale ambayo yalipigwa Hiroshima, Japan. So unaona option ya nyuklia haiwezekani na hakuna anayeweza kuitaka hii vita. Twende option ya pili, njia ya mauaji, yani assassination. Hii njia inaepusha mauaji ya watu wengi kama hiyo ya kwanza ya bomu. Inahusisha kumuondoa kiongozi mwenyewe wa nchi kama alivyofanyiwa John Kennedy wa Marekani. Lakini kabla ya yote, sheria ya Marekani inasema
No employee of United States government shall engage in or conspire to engage in political assassination.
Maana yake nini? Maana yake kuagiza wauaji private kwenda kumuua kiongozi wa kisiasa ni kinyume cha sheria. Ndio maana lazima watangaze wakimtaka mtu kama walivyotangaza hadharani kumwinda Qasem Soleimani, kamanda wa Iran. Hata kama sheria itavunjwa na assassin akatumwa Korea kimya kimya, bado kumpata mzee Kim Jong Un ni ngumu sana. Anaelezwa ni mmoja wa viongozi wenye mfumo mgumu wa ulinzi usiotabirika kwa chochote. Anabadili venue dakika za mwisho kila mara na anaishi kwa tahadhari kubwa. So itahitajika kumpata mtu wa karibu sana na Kim kutekeleza tukio hilo, which is ngumu kuliko, na pia sio Kim pekee, bali utahitaji kumaliza squad yote endapo atauawa yeye tu. Kumbuke ni watu ambao hawana cha kupoteza, mapigo ambao watajibu sio madogo. So hii njia pia inaonekana haifai. Wanajaribu ya tatu. Ya tatu ni uvamizi. Wizara ya Ulinzi wa Marekani inakadiria endapo watu wataamua kuivamia North Korea ni vita ambayo itachukua kati ya miezi 4 mpaka 6, na inabidi kufanya mashambulio mazito yatakayoleta vifo vingi. Wanakadiria uwezekano wa wanajeshi 500,000 wa Marekani na Korea watapoteza maisha ndani ya miezi 3 ya mwanzo. Haya ni mahesabu ya kivita, so you can see sio vita ndogo. Lakini pia inahitajika kuivamia kwa kujiandaa, na taarifa za kuivamia Korea haziwezi kuwa siri. Na wanasema Kim Jong Un
Kim Jong Un is a good student of history.
kwamba Ankara Kiduku aliguswa na yaliyowatokea wenzake Saddam Hussein wa Iraq na Muammar Country Boy Gaddafi wa Libya. Nguvu yao ya nyuklia ilipunguzwa kisha wakavamiwa na wakasafirishwa kwa saa kifo. Kulijua hili, Korea Kaskazini wanaitwa diggers, yani wanachimba ardhi kinoma na mitambo yao ya kurekebisha tabia ambayo ni nyuklia ipo ardhini. Ndio maana usiku nchi nzima inakuwa giza. So mashirika ya intelijensia ya nchi nyingi hayana taarifa za kutosha kuivamia, kwa sababu itabidi kulenga vituo vyote vya silaha za nyuklia kwa wakati mmoja. Ukimiss kadhaa ujue wamekwisha. Mji wa Seoul, Korea Kusini upo karibu na Pyongyang, ni kama Arusha na Moro, na una watu milioni 25.
So Marekani wakijichanganya kuilenga Korea means kuna hatari ya mzigo kutua mjini Seoul, na tukasahau kama ni mji ulioendelea sana kiteknolojia duniani na ikabaki story kama Rich Mavoko. Mbali na hilo, China inafaidika pakubwa na utengano wa North Korea na South Korea kwa sababu endapo Kim Jong Un ataangushwa means Korea itajiongoza kidemokrasia, means DMZ haitokuwepo na Marekani inaweza kupeleka majeshi yake yaliyopo Korea Kusini hadi kaskazini ambapo ni mpakani na China. Hii ni hatari Benja. Kingine, Korea Kaskazini kwa sasa ni kama bomu linalojipika kila siku. Ikipata uhuru ghafla leo, kuna janga la kibinadamu la kudili nalo. Wananchi wengi ni maskini wa kutupwa na wanatamani kukimbia nchi anytime, so wakiachiwa huru ghafla lazima mipakani pafurike, watu wakitafuta afueni ya maisha na China ndo atakayeumia. So njia hiyo nayo nope, twende inayofuata.
Picha linaendelea.
Ya nne ni vikwazo. Vikwazo siku hizi ni kichekesho kwa Ankara Kiduku, maana ashaota sugu, lakini China ndiyo anayoipatia North Korea asilimia kubwa ya chakula na nishati. Inaelezwa asilimia 90 ya biashara zote za Korea Kaskazini wanazifanya na China. Kama China ikiamua kuweka vikwazo, basi huenda mzee Kim Jong Un akapata pigo. Hii ni njia ambayo inaaminika ni pigo pekee litakalomwangusha Kim. Lakini issue ni kwamba kwa nini China ikubaliane na hilo? So inakuwa ngumu. Lakini juzi kati kama China imeanza kumzingua dogo lao Kim Kiduku due to issue zake za kutesti nuclear. Urafiki wao ni wa mashaka sana sasa. Lakini Kim Jong Un mwenyewe kama tulivyoona mwanzo ni kama amejikuta kwenye treni ambayo option yake pekee ni kuwa mwanaume mashine. Kinachoendelea ni hatari kwake na familia yake kuliko hata taifa. So atafanya chochote, na ndio maana anawekeza zaidi kwenye silaha za nuclear. Ikitokea ni aje ni aje, anakinukisha. Nchi ikishakuwa na bomu la nyuklia inakuwa na sauti zaidi, maana kila mtu duniani anaogopa vita ya nyuklia. So kuweka vikwazo zaidi ni kuwaua watu wa Korea, na sio yeye kama Kim, na pia sio kitu anajali. Anaamini uwepo wake pale ndio uzima wa Korea. So twende njia inayofuata. Njia tano, kula na snitch. Hapa inahusu kumtengeneza mtu ndani ya serikali ya North Korea ambaye atakuwa taratibu hadi ngazi nyeti na kutafuta aipindue serikali ghafla. Issue ni kwamba huyo mtu atakuwa puppet wa China au Marekani, inategemea na nani anatafuta familia ya Kim iondoke. Huu mchezo wa kutafuta snitch atakayegeuka kikulacho umeshafanyika mara kadhaa, lakini kufikia mwisho salama ni ngumu kwa sababu Uncle Kiduku naye ana machale kinoma. China walimrecruit uncle mjomba wake Kim anaitwa Jang Song Thaek, na haikuchukua muda akagundulika. Nadhani mlisikia kilichompata. Kiduku sio wa kuchezea, alimtungua anko wake kwa kombora. Wakorea Kaskazini wanaamini mambo matatu kuhusu familia ya kiongozi wao. Kwanza, kazaliwa kimiujiza. Pili, ana nguvu za kimiujiza, yani magic power, na anaweza kucontrol hali ya hewa. So lazima kumpata ndugu kati yao atakayeweza kukubali kumgeuka ndugu yake. Itakuwa rahisi wananchi kuelewa, na hapa ndipo mziki ulipoanzia. Jaribio la pili la aina hii lilikuwa kumpitia yule mwamba Kim Jong Nam ambaye ndiye kaka yao mkubwa, niliwahi kumwelezea episode zilizopita. Huyu ndiye alitakiwa arithi mikoba ya mzee, baadaye akazingua. So hakupata uongozi wowote wakati dogo lake akiwa madarakani. Wengi wanamchukulia ni mzee wa kudamshi, kumbe kuna mission alikuwa anaendelea nayo. Kupitia mbinu hii ya tano, Kim Jong Nam anadaiwa alishaanza kuandaliwa kwa siri kubwa ili kuja kumpindua ndugu yake, na tarehe 13 Februari 2017 alisafiri kwenda Malaysia, inaposemekana alikuwa anaenda kukutana na maafisa usalama kutoka nchi fulani kupanga mipango hiyo hiyo ya jinsi ya kuingia madarakani. Ankara Kiduku kumbe alishashtukia mchezo na aliuawa kwa kumwagiwa kitu usoni ndani ya airport ya Malaysia, na kamera kibao zilikuwepo, na alifariki muda mchache baadaye. Hiyo kesi iliishia kimya kimya kwa sababu ni mtu wa North Korea kutoka familia ya juu ya North Korea aliyeuawa na watuhumiwa wa North Korea. So ilibidi kesi irejee nyumbani, na iliporudi ndo wauni wanasema imeisha hiyo. Hakufanikiwa hata kukutana na wahusika, though taarifa zinabaki alikuwa anaenda Disneyland kula bata. Hii ni mara ya pili baada ya anko wake. So hii njia ni ngumu. So zimebaki mbili ambazo tunaachana kabisa na ishu za kutumia nguvu.
Picha linaendelea.
Njia ya sita ni kuamsha watu, yani maandamano. Unajua nguvu kuu ya kiumbe yoyote ni siri zake. So Korea wanalijua hilo, Na moja ya nguvu kubwa ya uongozi ule ni usiri wa taarifa za dunia nyingine. Ukiwa Korea Kaskazini, ukimiliki kompyuta au PC lazima uipeleke au polisi aje kuikagua kila baada ya mwezi. Kuna jamaa anaitwa Plato, mwanafilosofia maarufu duniani, alitoa hii theory kwamba akili kawaida zinahitaji kitu cha kuiamini. Mfano, ukiwaambia wewe ndo Mungu wao, kizazi cha kwanza kitakupa tabu kukubali, ila watoto wao wataanza kuamini. Then kizazi cha tatu wakiendelea kufundishwa kile kile, basi wataamini na kukiishi. Ndicho kilichotokea Korea Kaskazini. Documentaries zinaonyesha wananchi wa Korea Kaskazini wakisema ndoto zao kubwa ni kusafiri kwenda nchi mbili za Czechoslovakia na East German. True story ni kwamba hizo nchi zote hazipo tena duniani zaidi ya miaka 40 sasa, lakini hawana habari. Magazeti yao yanaandika rais anaweza kucontrol hali ya hewa, usiri upo North Korea ni mkubwa, na ukienda kama mgeni ukajichanganya atakupata makubwa. Wanasema Korea Kaskazini hutumia miili ya watu waliokamatwa kwa ishu za kispai kwa ajili ya majaribio ya silaha za kibiolojia. Mfano, tulikupa story ya mwanafunzi mmoja wa Marekani, mzee Baba Otto, alienda Misere, North Korea, akaiba tangazo fulani hivi ndani ya hoteli aliyofikia. Hicho kitendo tu kilimfanya akabaki North Korea hadi aliporudishwa, na alipofika Marekani alikutwa haongei na alipimwa bila kujulikana anaumwa nini, na alifariki muda mfupi baadaye. Hadi leo hakuna majibu ya nini kilimuua, ila sio wa kwanza. Kila anayekamatwa North Korea kuna tatizo atakutwa nalo ambalo litamtesa hadi anafariki bila kuongea chochote alichofanyiwa. Imeshatokea kwa wengi, tutaongelea siku nyingine. Kifupi, ukienda ushike adabu yako. Wanatumia kompyuta za Windows 95 na zina system yake kujiendesha, na simu zao zina apps kuu 4 tu, na mbili kati yake ni special kwa ajili ya kupokea ujumbe kutoka serikalini. Anytime ukiona notification sio WhatsApp, ni serikali imekutumia message, na ujumbe wa serikali ni muhimu kuliko wa boyfriend au girlfriend wako. Simu zote zinatengenezwa China, lakini zinaongozwa Kim Jong Un. Ukikamatwa na Bible unapelekwa Reba Camp. Mungu anayezungumzwa dunia nyingine hatambuliki Korea. Kuna sehemu kwenye sanamu za babu yake Kim ndo watu huenda kupeleka maua na kupabusu, ndo wanapata bahati njema. Wamekuwa wakiambiwa hivyo kama huku pia tulivyokuwa na mafundisho fulani, na wao ndo wameambiwa hivyo. So documentary zao nyingi utaona wapo serious na issue husika kama wewe ulivyo serious na mafundisho yako uliyoyakuta. So kutokana na hilo, kuna watu wanatumia njia mbalimbali mipakani, wanayoweka vitabu na mikanda ya video, then unaachiwa hewani, inakuwa kama wananchi wanapata taarifa na exposure. Taratibu mbinu hii inazidi kuibua kasi ya watu kutaka kutoroka au kujua zaidi, though sio kazi rahisi. Utakumbuka hata movie maarufu The Interview ambayo ilipewa kiki kwamba North Korea wamehaki mitambo ya kampuni ya Sony kwa sababu ya hiyo movie, lakini baadaye ikaonekana ilikuwa kiki tu ya kuachia hiyo movie ambayo ilikuwa na lengo hilo hilo la propaganda dhidi ya serikali ya Kim. So wanaamini one day itazaa matunda na raia wataamua kukinukisha, lakini hofu ndani ya North Korea yenyewe ni kubwa. Historia inaonyesha viongozi wengi duniani waliotumiaga hii mbinu ya kuficha watu taarifa walifeli baadaye. Tusubiri Kim atafeli lini, au labda tucheki njia ya mwisho ambayo ni ya ajabu zaidi. Bomu la hela, yani money bomb. Yes, hii ni njia ya ajabu zaidi inayotajwa kwamba kutengenezwe pesa kama za North Korea zeni zinasambazwa maeneo mengi kwa kurushwa kwa drones kutoka hewani, na kitakachotokea wananchi wengi watakuwa na cash na manunuzi yataongezeka. Then watakuja kugundua pesa ni nyingi kuliko bidhaa. Kutokana na njaa, kila mtu atataka kununua kwa kasi, so spidi ya pesa ya Korea kupoteza thamani itakuwa kubwa. Kisha wataanza kulazimika kufanya manunuzi kwa pesa ya kigeni, then panic itatokea ndani ya nchi, then hazina ya pesa za kigeni itakuwa ndio inatumika. Italeta kitu kama kile cha Zimbabwe, na itafikia sehemu itabidi pesa ya kigeni ndio itumike ndani ya Korea. Kufikia hapo tayari Kim anapoteza kitu muhimu kuendesha nyuklia zake. Unadhani anaweza kuruhusu itokee? China ataruhusu? Wachambuzi wa hizi mambo wanasema hayo, lakini sisi kama wananchi wa Kibiti tunahoji, kwani kuna shida gani wakiondoa vikwazo kwa Ankara kiduku? Kila mtu akawa na misimamo yake na maisha yakaendelea, wananchi wakalabata. Demokrasia inahubiri na umuhimu wake unajulikana, lakini wapo wanaohoji endapo ni muhimu kuliko maisha ya mamilioni ya Wakorea wanaoteseka miaka yote hiyo.
I hope umepata mwanga wa kinachoendelea Korea na mgawanyiko ulivyotokea. Ukifuatilia show episode zetu utagundua zina story tofauti lakini zinaungana. So ukijua moja inakusaidia kujua nyingine zaidi. So endelea kutufuatilia Audiomack na Instagram kama madini.com.